Katika hizi masiku bora ambazo zinakuja mbele yetu, inahitajika mu'min aipokee kwa istighfar na kumtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba msamaha, kwa sababu mtu hawezi kusifika na sifa ya kumtii Mwenyezi Mungu hali ya kuwa bado ni mchafu katika moyo wake, ako na madhambi. Ni bora zaidi mtu aweze kumtubia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha ili aweze kufaidika katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya amal, kwa sababu moyo ambayo ni chafu hawezi kufanya amal ambayo kwamba itamkurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Na kila mja anapomtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba istighfar, ndo moyo wake inaweza kulainika, moyo wake inaweza kukua rahisi kufanya taa, na vile vile anakuwa na nashat na uchangamfu pale atakapotaka kufanya ile aina yote ile ya kumtii Mwenyezi Mungu. Ama moyo ikiwa iko na machafu na moyo ikiwa ina maovu ndani yake, inakuwa ni nzito sana kwa mmoja wetu kufanya taa ama kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tauba ni jambo ambalo kwamba ni la faradhi kwa kila Muislamu kwa kila wakati, ama kwa wakati ambayo kwamba iko na fadhila, kwa siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameadhimisha, inakuwa tauba ni bora zaidi, inakuwa tauba ni muhimu zaidi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha umuhimu wa kutubu, anasema fa amma man taba, yoyote miongoni mwetu ambaye kwamba atamtubia kwa kumrudia kumwomba msamaha baada ya kukosea, wa amana, kisha akaamini na yeye, wa amila salihan, kisha akatenda na kuifuatanisha na matendo mazuri, fa asa an yakuna minal muflihin, bila shaka huyo atakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wamefaulu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote hupenda zaidi wale ambao kwamba wanamtubia na hupenda zaidi wale ambao kwamba wanajisafisha kutokamana na machafu. Waliposema inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, hakika Allah Azza wa Jal anawapenda sana wale ambao kwamba wanatubia na wenye kujisafisha kutokamana na machafu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.